Promise.
Mm.
Si umechoka sana saa hii alafu unataka kwenda shule?
Mm-mm.
Hujachoka?
Mm.
Hey, unapenda shule. That's my girl. Alafu nikuulize, kwani Uncle Joshua alikuwa amekupeleka wapi jana?
Mm. Alikuwa amenipeleka nyumbani.
Nyumbani?
Eh, kwa mama.
Wapi? Na mama anaishi wapi?
Huko mbali.
Mhm. Anaitwa nani?
Naitwa Betty.
Sasa mama alikwambia nini?
Akaniambia eti Uncle Joshua ni babangu.
Promise. Kula kabla tuende shule.
Unasema mama alikwambia nini eti?
Mama aliniambia eti Uncle Joshua ni babangu.
Promise. Wakati kama unakula usiongee. Chakula inaweza kukukalia. Sawa?
So you take your breakfast, uende shule, ukuwe na siku nzuri. Alafu in the evening I'll come for you, nikupeleke twende tukakule ice cream, you enjoy yourself, si ndio?
Eh.
Alafu si ndio siku moja utanipeleka mahali mama anaishi.
Eh.
Good girl.
Mama Josephine,
Naam,
haki pole sana. Samueli hajapatikana.
Samueli hajapatikana. Una ripoti yote kumuhusu?
Mara ya mwisho nilikutana naye pale kwa ule mlima. Mimi napanda, yeye anashuka. Lakini niko na wazo. Si tuende kwa Rufina tukamchukua tumtafute Samuel.
Ni sawa.
Ah, twende basi.
Haya, wacha niweke hizi vyombo.
Ehe, afadhali hivyo nimekuona. Simama hapo hapo. Unajifanya umesahau. Tuliongea nini wakati tulikuwa tumepatana? Kuhusu pesa, unajifanya hujui?
Zari, masuala haya ya pesa si ya njiani njiani, sawa? Ni tukae nyumbani tuyazungumze.
Ungejua ya tunafaa kuongea nyumbani, tungemalizia huko huko. Vipi kama singekuwa napitia hapa singekuona? Sasa nikikuongelesha vibaya utasema mimi ni mbaya.
Sikiza, sikiza, haina haja tuzungumze hapa njiani, sawa? Rudi nyumbani. Hebu fikiria, eh? Muumini wangu akipita hapa, eh? Atachukuliaje mimi?
Hayo hayanihusu mimi.
Halafu angalia venye uko, halafu nipatane hapa.
Hayo hayanihusu. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri.
Haya, ni sawa, fanya hivi, Rudi nyumbani, pesa yako nitakutumia. Sawa?
Nimekwambia nimefuata pesa hapa na sitoki bila. Sijui wataka nikwambie vipi. Hivi nikikumbuka vizuri, wakati tulikuwa na wewe uliniambia hauna tabia za uongo. Sasa hivi unafanya nini kama siku nidanganya mimi?
Nimekwambia rudi nyumbani nitakutumia pesa. Mbona huyu muelewa lakini wewe?
Sasa sikiza. Nimeenda hivi. Nikirudi, nikifika nyumbani, nipate pesa umenitumia. Na tena umetuma na ya kutoa, wasikie? Ole wako usitume. Nitakufuata huko huko kwa mkeo, na mkeo atajua maneno yenye unaendeleza huku nje ya uchafu. Nishasema.
Haya, kilichokuleta
Jamani, Duche dadangu, basi hata salamu. Uko vipi kwanza, waendeleaje?
zikiwa ni salamu, kama ni salamu, hivyo unavyoniona hivyo nilivyo, labda wewe.
Mi sina neno. Kilichonileta hapa kwanza ni kuombe msamaha. Si unajua ile siku tulikorofishana, nikakukorofisha dada yangu. Si unajua mi ni binadamu pia, mi nakosea. Naomba kwanza unisamee kwa hilo. Alafu lingine ambalo linileta hapa, mwenzako naolewa rasmi. Kalume mwenyewe ameamua saa hizi wenyewe tuhalalishe. Hivi karibuni hizi siku mbili tatu atakuwa hapa kijijini. Yaani kutakuwa na ugeni
Yaani kweli kizuri kinazaa mazuri ama vizuri.
kabisa kabisa.
Kwa hivyo kwa ajili ya harusi msamaha umeingia hapo hapo, urafiki umerudi upya.
Nakwambia kabisa.
Hehe, mimi nani nikataa? Nikikataa kukusamehe, wokovu uko wapi?
Ndio hapo
Wajua mimi umenipata niko busy mimi, lakini habari hizo harusi tunaye hatuna.
eh? Eh?
Hey.
Tunayo. Haya, poa shosti, kwa heri.
Mafanikio upande huo.
Sijampata. Na wewe?
Nimezunguka huku kote sijamuona. Lakini tujipe moyo tutampata tu. Kuna mafanikio?
Bado. Bado kabisa.
Niko na wazo. Tuende nyumbani kesho pia nifike kumtafuta. Sababu imekuwa jioni sasa hivi.
Hata kuko na ile unaona pale hatujafika na kesho tunaanza pande ile tumtafute.
Tuende na upande huu tukamtafute huko.
Sasa imekuwa ni kesho sasa, mbona
Ah, usilie dadangu, usilie.
Usilie, usilie.
Kesho atakuja pia.
Tulia, kesho atapata patikana.
Kesho atakuja kumtafuta tamaa yuko wapi pale alipo na nyumbani.
It's late at night saa hizi. Enda kalale mama. Enda lala, tutaonana kesho.
Good night, mom. What is it?
Yale maneno ambayo Promise aliniambia asubuhi yana ukweli wote? It's you I'm talking to.
Hey. Sikiza Josephine. Yeah. Ni kweli. Promise ni mtoto wangu.
So when were you planning to tell me?
Nilipanga kukwambia. Lakini sasa nilikuwa naangalia ule wakati ambao unafaa. Afu isitoshe ile siku nakwambia mama naye akaja. I hope you remember. But hii ili happen hata before tuoane mimi na wewe.
What? Ati ilifanya nini?
Si hata uangalie age ya nini ya Promise mwenyewe venye anakaa.
Wewe unajisikiza kweli? Unajisikiza chenye unaniambia? Ati ili happen kabla unioe. So what? Na wakati huo wote umenioa, mbona umeweka siri? Why did you tell me the truth?
Ndio nakwambia, nilikuwa nimepanga kukwambia. Lakini nikaangalia hii stress nitakujalizia juu kwa juu. Story ya babako na hii pia.
You mean story ya babangu ni muhimu sana kwako kushinda ndoa yetu sisi wenyewe, si ndio? Ama una maana gani?
Ulikuwa na pressure ya babako na sasa ningetaka kuongeza pressure nyingine.
Joshua, mimi naona tumezoeana sana. Kiasi kwamba you can dare sleep outside, unizimie simu, alafu kuja kuniambia hapo sijui ulikuwa umeplan.
But nime apologize. Listen darling, sikutaka nikustress zaidi ya hivyo. Na wakati ulikuwa utafika lazima nitakwambia.
Ati wakati utafanya nini? Utafika. So how many secrets have you been hiding away from me?
Hakuna ingine. Kitu ni muhimu ni tuangalie vitu kama mbrace nino Promise pamoja.
Ati raising Promise. Mimi raising Promise.
Ni mtoto wetu.
Listen. I know Promise ako hapa. Lakini you know what? Nimempatia miezi hii. I don't want to see that kid in this house.
What?
Yes.
Ataenda wapi? We have to talk.
Sikiza, nimeshasema. Nimempatia miezi hii miwili. I don't want to see that kid in this house. Mtafute mamake mahali yuko, na hata ukitaka enda uishi na mamake.
Sasa expect aende wapi? Mamake hayuko around.
Mume wangu kaka, madhumuni yangu kubwa mimi kutaka tuje hapa, ilikuwa kuna jambo nilikuwa naomba tukalizungumzia kwa kina sana.
Ni jambo lipi hilo ambalo nataka tulizungumzie?
Kumbuka mimi na wewe ni wanandoa, na kwenye ndoa hakukosi changamoto. Yaweza kuwa mimi nimekukosea jambo hili ama lile lingine, wewe waweza kunikosea.
Naweza kuwa nakuumiza pasipo hata kujua. Kile kitu nilikuwa naomba, ningetaka kujua ni wapi ambapo nakukwaza, ni wapi ambapo naumiza moyo wako, ni wapi ambapo nakaa vile ambavyo sivyo, ili nikapate kujirekebisha.
Mke wangu, wewe hukunikosea mimi, na labda kama mimi nilikosea wewe, basi naomba unielezee kwa kina ili niweze kujirekebisha.
Kwangu mimi hapakosi jambo moja ama mbili ambalo linaumiza moyo wangu. Kumbuka mimi na wewe ni wanahuduma, na pale kanisani hata ibada ikiisha haukuji nyumbani kwa wakati ambao unafaa. Mara zingine, wakati mwingine unalala huko nje. Wakati mwingine nikikwambia tushikane twende huduma, hutaki. Hapa nyumbani napo sikuelewi mume wangu.
Mke wangu, ikiwa hilo ndio tatizo ambalo linakutatiza, basi naomba nisamehe. Sawa? Na kuanzia hivi leo takuwa kila hatua ambayo tutakuwa nikipiga, tuko wote kwenye kesha, kwenye ibada za usiku, kesha zote zile tutakuwa tuko pamoja. Sawa mke wangu? Na hata maandiko yenyewe yanasema kwamba mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe, lakini wewe mke wangu unatengeneza ndoa yako. Jambo hilo linafanya nizidi kukupenda zaidi mke wangu. Sawa mke wangu? Na naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilikufanyia. Sawa?
Mume wangu, nimekusamehea na nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi nakupenda tena zaidi. Sawa mke wangu? Hebu tukae chini kidogo.
Mzee, ni wewe tena? Wafanya nini hapa kwangu? Eh?
Kijana, nilikwambia acha kufuatilia vitu visivyokuhusu, lakini hutaki kunisikia kabisa. Sasa basi, endelea kufuatilia vitu visivyokuhusu, utakuja kupatwa na tatizo ambalo utashindwa kulitatua.
Mzee, hivi mtu kutetea haki yake ni shida?
Haki yako, endelea kupigania haki yako. Si unasema ni haki yako? Maanake hata naona sasa hivi umeanza kwenda kwa wachungaji. Sasa endelea kupigania haki yako, lakini utaiona mwisho wake.
Siku hizi unanifurahisha sana. Manake naona siku hizi unatimiza ahadi zako. Umeacha zile tabia zako za uongo.
Nilikwambia mimi sina tabia za uongo. Nadhani mwenyewe unajionea.
Ukweli, anashukuru kwa hayo. Lakini hebu nitazame. Na kama mtu wa kutembea kwa mguu kweli.
Sasa uko na maana gani ukisema hivyo?
Aha, umeuliza swali nzuri sana. Nahitaji gari.
Okay. Unajua hayo mambo hayahitaji haraka, ni ya pole pole. Na nani unajua kabisa ile kazi ambayo mimi naifanya, nategemea wale washirika, lakini nikutoe hofu, wale nitawanyonya kuwanyonya, ili mradi tu malkia wangu upate gari.
Sasa sikiza na usikize kwa makini. Umeongea kenye umeongea, lakini mimi nimekupa mwezi mmoja. Ukiisha kama sijapata hilo gari, mimi na wewe ni basi.